Kiweze kwenda sawa. Sasa tukimwona Zuchu pamoja na Nandy wakiwa pamoja, we expect tuone siku moja ngoma ya pamoja imetokea. Umeona bana eh?
Yeah, for sure.
Wakiwa wanafanya ngoma na vitu kama hivyo. So tuwaone tu wakiwa wanaonyesha vitu kwenye mitandao like wako pamoja, alafu the end of the day hatuoni hata track ambayo inatengenezwa. Unajua hata Billnass na Diamond Platnumz hawana ngoma eh?
Okay.
Hawana ngoma ambayo wamefanya pamoja.
Oh.
Big time. Na ni moja kati ya collab ambayo watu wengi sana wanaisubiri. Sasa labda inawezekana kuna kitu ambacho kilikuwa kinatengenezwa.
Well, ni watu ambao hawana tofauti yoyote na I see like this is the first time sijaona muda ambapo umekutana kama couple na couple. So I guess kwamba maybe sasa hivi wanaanza kuunda maybe mahusiano mazuri na ya karibu zaidi. We can expect a certain song very recent ambao maybe wanaweza wakaachia kwa sababu ya chemistry nzuri. Unajua watu wakishakutana alafu wakaelewana, kufanya kitu pamoja ni kitu kirahisi sana tena.
Yeah, sure. So watu wengi wamefikiria kitu gani ambacho kina happen, na ukimsikiliza Nenga ni kwamba it's like kama watoto wa kike au wake zao hawa, kwa sababu ndoa zimefungwa hapa mzee wangu. So unajua pete zipo kabisa. Yani it's like kama waliwavamia studio wakiwa wanafanya session, umeona? So inawezekana kuna ngoma ambayo ilikuwa inatengenezwa, lakini Zuchu pamoja na Nandy wakaona sio mbaya. Hivi hawa watu wanaendaga studio kweli? Hebu ngoja tukawacheki. Basi wakawavamia studio, the end of the day wakakuta kwamba kuna kazi inafanyika. So washikaji wakasema kwamba mbona mtuachie hata tufanye kazi. Umeona bana? Lakini it's like it's a favorite thing ambayo ime happen today.
No break.
Watu wengi itakuwa wameenjoy sana baada ya kuona hii video. Tunaona sasa ile love ya muziki wa Bongo Flava na makaa. Unajua back in the days unasikia kwamba Zuchu na Nandy hawako vizuri. Labda kama Diamond Platnumz labda na mtu kama Nenga hawako vizuri, inakuwa haileti picha nzuri. Lakini kwa hichi ambacho tumekiona, I'm sure that kwamba yawezekana kuna kitu kizuri ambacho kinakuja.
Yeah, very
Na I'm sure that wanaweza, yani kikubwa ni kwamba wao surprise mashabiki zao kwenye kile kitu ambacho wanaki expect kwamba kinaweza kika happen.
Kabisa.
Umeona bana?
Yeah.
So hiyo ilikuwa ni story ambayo inamhusu Diamond Platnumz pamoja na Zuchu.